Personally, msimu naweza nikasema ukuanza vizuri nilivyotegemea, lakini nimefika point nika pick up na sasa hivi umeenda vizuri mpaka mwisho.
Kwa namna ambavyo msimu ulikuwa kwenye eneo lako kuna magolikipa wanne, ilikuwaje ukafanikiwa kuwa golikipa chaguo namba 1?
Naweza nikasema nimshukuru tu Mungu kwa vyote, kwa sababu mpaka kuwa first choice sio rahisi kwa makipa wanne, afu wote wazuri. Kwa hiyo naweza nikamshukuru Mungu kwa kuwa kuna kitu ambacho teacher aliona nimezidi labda, au ndo hivyo bahati tu kutoka kwa Mungu.
Sawa, tuzungumze kwako wewe, performance bora bora, clean sheet nyingi, pengine kura nyingi zinaonekana unaweza kuwa golikipa bora msimu, pasina shaka ni golikipa bora msimu huu. Nini ambacho kilikupa hicho kuweza kutekeleza hiyo performance?
Mazoezi kwa wingi, kutogopa mazoezi, kutogopa competition na kujiwekea level fulani ambayo unataka ufike wewe. Mimi naangalia na compete sio kwa kubaki sehemu moja, na siangalii kwamba na compete na mtu mwingine. Mimi najicompete mwenyewe. Naweka level ambayo mimi nilitaka nifike sehemu fulani, nilitaka niwe wa tofauti msimu huu, ndio hiyo level ambayo mimi natumia. Kwa hiyo naweza nikasema pia maombi kwa wingi kutoka kwa wazazi nyumbani na kwangu mwenyewe, muda mwingi nachukua, naongea na Mungu, namwambia ninachokitamani.
Tuna deni la kufanya makubwa zaidi kwenye michuano iliyokuwa mbele yetu. Tuna deni la kufanya zaidi kwenye michuano iliyokuwa mbele yetu.
Ndio, kuna deni kubwa tu. Kuna kitu ambacho nimekikosa kwenye ligi ambacho natamani sana nikitekeleze kwenye mashindano ambayo yanakuja.
Nini hicho?
Clean sheet zangu najua nimezidiwa kwa sehemu fulani na mwenzangu. Kwa hiyo natamani sana CECAFA nitekeleze hicho ambacho nimekikosa kwa ligi.
Sawa, asante.